Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Kuliondoa jiwe lililokandamiza maisha yako. Kuliondoa jiwe lililokandamiza maisha yako. Huu ni mwendelezo wa sehemu ya pili ya somo ambalo nilianza wiki iliyopita, ya kwamba Mungu hajakukatia tamaa. Kwa leo tunaendelea na sehemu ya pili. Ile sehemu ya kwanza ilikuwa tu ni ya utangulizi, lakini leo ndo tunaendelea na somo lenyewe, Mungu hajakukatia tamaa, na nitazungumzia kipengele hichi cha kuliondoa jiwe lililokandamiza maisha yako. Na andiko letu la msingi ambalo tutasoma na kulitumia katika mahubiri haya linatoka kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 8. Yohana sura ya 11 mstari wa kwanza hadi ule wa 8. Biblia inasema, nitasoma hapo mbele maandiko haya, lakini jambo la kwanza katika utangulizi ambao nataka ufahamu, kuna watu wengi leo wanaishi maisha ya taabu wakiwa wamekandamizwa na mambo mbalimbali na hawajui namna ya kutoka. Wako watu wanaishi maisha yaliyokandamizwa na madeni. Wako watu ambao wanaishi maisha ambayo wamekandamizwa na magonjwa, wamekandamizwa na masumbufu mbalimbali na hawajui namna ya kutoka. Kuna watu wengi leo waliweka matumaini yao kwa watu fulani, baada ya kuwageuka wamefika mahali wameona wameachwa, wanateseka wenyewe bila ya msaada wowote, kwa sababu tumaini lao halikuwa limeelekezwa kwa Mungu, lilielekezwa kwa watu. Na watu hawa siku zote hukatisha tamaa. Wanadamu siku zote watakuacha. Watu wengi wanaweza wakakuahidi, watakusomesha, watakusaidia. Ndugu zako, kuna watu waliahidiwa kusomeshwa wakaachwa kwenye mataa, wameishia kuumizwa. Kuna watu walikuahidi kukusaidia mtaji. Kuna wengine hata walikutoa kijijini wakwambia njoo Dar es Salaam nitakusaidia. Umefika huku hawana habari na wewe, wamekuacha kwenye mataa, hata kwao hawataki ulale. Unajikuta umeingia kwenye maumivu, umeingia kwenye mateso. Wako wakati mwingine mwenza aliyekuahidi kwamba atakuoa, utaolewa naye, baada ya ndoa ulikuwa unatarajia maisha yatakuwa mazuri, maisha yatakuwa ya furaha, maisha yatakuwa ya amani. Stress ambazo ulikuwa nazo katika maisha yako ukajua nikiolewa tu nitakuwa stress free, msongo wa mawazo hautakuwepo tena, sitakuwa na maumivu tena. Lakini badala yake umejikuta umeingia kwenye ndoa, kila siku ni kilio, kila siku ni mateso, maisha yamekuwa ni maisha ya moto, hakuna tumaini. Maisha yamekandamizwa na jiwe. Nitazungumza leo kuhusu jiwe lililokuwa limefunikwa katika maisha ya Lazaro, kwamba ndio yameisha, limewekwa juu ya kaburi, kwamba huyu mtu he is done, hakuna namna tena atakavyotoka katika maisha haya. Kama ambavyo wako watu wengi leo wakiangalia maisha yako, wakiangalia unavyosota, unavyopitia, wanaamini kabisa huyu ndio imeisha hapo, ndo maisha yake yameishia hapo. Huyu sasa ndo kashajiunga kwenye timu ya wamaskini, huyu ndo kashajiunga kwa watu wasiojiweza. Wanakuona maisha yako yamefikia mwisho. Leo tuna watu wengi badala ya wao kukusaidia wanafurahia matatizo yako, wanafurahia maumivu yako. Siku moja nilikuwa naangalia picha kwenye mtandao, nikaona wameweka picha ya mtu anazama baharini na kashazama, haonekani hata kichwa, mikono tu ndio inaonekana ya kutoa ishara kwamba jamani nakufa, jamani nazama. Lakini utashangaa wameonyesha baadhi ya watu wamejipanga, watu kama wanne hivi, kila mmoja anajaribu kuchukua lile tukio ili kabla hajazama awe ameshapata picha.
Kwa hiyo badala ya kukimbia kwenda kuokoa, watu wanachukua kamera, wanawasha kamera, wapige picha ili waweze kutoa ushuhuda wa tukio lilivyoanzia, kabla hajazama ilikuwaje, wakati anazama ilikuwaje, wakati kifo chake ilikuwaje. Badala ya kuwazia kwamba hebu tutupe haya makamera pembeni, tukimbie kuokoa maisha yake. Wanadamu wa leo, ukipata shida, cha kwanza sio kukuokoa, cha kwanza sio kuyaokoa maisha yako, cha kwanza ni kutafuta picha za kuweka kwenye Facebook, picha za kuweka kwenye Instagram, picha za kuweka kwenye mitandao, na wakati huo wanajisifia kabisa, yani huwezi kuamini nimelinasa tukio zima tokea mwanzo mpaka mwisho. Jiwe limekandamiza. Sasa hivi dunia imeharibika sana. Ukipata tu janga, watu watakimbilia, badala ya kukimbilia kukusaidia, watakimbilia kwenye picha. Lakini leo nataka nikupe habari njema. Watu wanaweza wasikukimbilie, watu wanaweza wasio wa kwanza kukufuata, lakini yuko Yesu ambaye yeye ni wa kwanza kukufuata. Na siku zote katika maisha yako jifunze kwanza kuliita jina la Bwana, kuliitia jina la Bwana kabla hujamuita mamako, kabla hujamuita baba, kabla hujaita majirani. Wa kwanza muite Yesu. Kwa sababu majirani wanaweza wakachelewa kuja kukuokoa, marafiki zako wanaweza kuchelewa kuleta huo msaada, lakini cha kwanza liitie jina la Yesu. Utashangaa nyumba inaungua katikati ya moto, unaita majirani hawasikii, unaita nani hawasikii, lakini ukiliita jina la Yesu watu watashangaa nyumba ilivyoungua, hakuna kilichosalia, na wewe unatoka ukiwa hujaungua. Kwa sababu cha kwanza ulichotanguliza, ulitanguliza kumwita Yesu. Ukiwa unatembea kwenye basi ukasikia ajali inatokea, usikimbize mawazo yako kwa mama wala kwa baba wala kwa nani, mwite Yesu. Utashangaa gari limetoka pale limebonyeka bonyeka, hakuna aliyepona, lakini wewe umepona. Siku moja mtumishi wa Mungu alikuwa anasafiri anakwenda mahali akiwa kwenye basi, na basi lile likafika mahali likaacha njia, likaporomoka. Lakini anasema cha kwanza alipoona ajali inatokea, watu wakaanza kupiga kelele. Wengine hawaiti mama wala hawaiti baba, lakini wanapiga tu makelele, wanalia. Kilio hakisaidii. Kilio kisicho na Yesu, kilio kisichotaja jina la Yesu hakitakuokoa. Badala ya kulia, liite jina la Yesu. Huyu bana mtumishi wa Mungu akaita jina la Yesu katikati ya ile ajali. Alafu anasema hakuelewa kilichoendelea baada ya hapo. Lile gari lilipinduka, kuanzia dereva, kondakta na abiria wote waliokuwepo kwenye lile basi, hakuna hata mmoja aliyepona. Lakini cha ajabu, wakati watu wanakuja kusaidia sasa, wanakatakata mabati yale, wanakuja kuliangalia gari lilivyopinduka, wakamkuta kuna mtu mmoja ambaye pia na yeye yuko pembeni mwa lile basi. Sasa wale waliokuja pale wakasema, huyu ndio shuhuda namba moja, atuambie ajali ilitokeaje tokeaje mpaka, maana yeye alikuwa kwenye eneo hili la tukio. Na huyu mtu ambaye hawa jamaa waliokuja wanamuuliza atoe habari, haelewi chochote kilichoendelea. Yeye mwenyewe hajijui yuko wapi, wala hajui wanachoongea. Anasema alijikuta yeye yuko pembeni mwa lile basi, na yeye mwenyewe pia anashangaa, hili basi limeangukaje angukaje? Hili basi limetoka wapi? Wale watu wanamuuliza, kwani wewe ulikuwa wapi wakati hili basi linaanguka? Mbona tumekukuta hapa? Hajielewi. Alafu baadaye fahamu ndo zinamjia, watu wameshaanza kuokolewa, maiti zinatolewa, zinapakiwa kwenye gari, polisi wameshakuja. Yeye muda wote yuko pembeni anashuhudia. Wanasema tunamuuliza huyu lakini hatoi jibu. Baadaye fahamu ndio zinamrudia. Anasema lakini hivi sina mimi nilikuwepo kwenye hili basi. Anaanza kukumbuka wakati ule ambapo alianza kuomba, alipoanza kuona basi lile linapinduka, lakini alikuwa hajachubuka mahali. Fahamu ndo zinaanza kuja taratibu. Kama jinsi ambavyo Petro aliokolewa kutoka gerezani mpaka malaika wanamtoa, mpaka wanatembea naye, wanaondoka naye mpaka njiani. Petro hana habari yeye yuko wapi.
Malaika walipoondoka, Biblia inasema fahamu ndo zikaanza kumjia, kufumba na kufumbua. Petro anajikuta amefika kwenye nyumba ya watu wanaomba, akashangaa akasema, jamani, nimefikaje hapa? Maandiko yanasema ndio akajua ya kwamba kumbe Mungu alimtuma malaika wake kunitoa gerezani na kunileta mahali hapa. Liite jina la Yesu kwanza. Jifunze kumuitia Yesu kwanza.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.